Tear gas, hii ndio nafasi yako.
When the scholar speaks, he's speaking to one own party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika nini? Usituletee bwana baba hakulea waoga.
Tukirudi hapa, waheshimiwa wenye wako hapa wote, na usikose kuchora Kasongo pia, sawa sawa.
Wangapi hapa?
Haya, sasa mavijana yetu, vijana ria, vijana ra, wazee tili, polisi tialala, warembo ha, wamama mwe. Sasa kwa muda mrefu sana Wakenya wamevumilia, tumevumilia ahadi zisizotekelezwa, tumevumilia ufisadi iliyonyonya damu na jasho la mnyonge. Tumevumilia sana vijana wetu wakikosa ajira, na ndiyo maana siku ya leo ninasema, tunasema tumechoka. Tumechoka kuona mama ambaye anaamka asubuhi, mama mboga anaenda marikiti, mama mboga anaenda pale kwa soko, anaenda kuuza bidhaa, lakini anarudi jioni. Mama mboga anaenda Kongowea, lakini anarudi jioni bila chakula. Tumechoka kuona vijana wetu wakituangalia wakiamka asubuhi mapema bila kazi. Tumechoka kuona wazee wetu wakiamka asubuhi wakiuza madafu lakini hakuna pesa. Tumechoka kuona wamama wetu kama hawawezi lipa school fee. Tumechoka kuona wanafunzi wa vyuo vikuu kila siku wakingoja HELB na HELB haitoki. Tumechoka kuona wanafunzi wetu kwa banding system lakini hawana hela hata kidogo. Kijana kwenye mvua, kwenye jua, baba kwa jua kali kwenda kutafuta chakula cha leo, kwenda kutafuta kodi ya leo na ya kesho. Tumechoka na huyo mzazi kurudi nyumbani bila chochote. Wanaangaliana, baba anaangalia mama, wanaulizana maswali lakini hakuna jibu, na mtoto ako hapo katikati yao. Vijana ria, vijana ra, tumechoka kuona hapa port yetu hapa Mombasa. Hii port inaweza kuajiri wana Mombasa wote. Hii port inaweza kuajiri wanapwani wote. Mko na kazi huko? Wangapi wameajiriwa kwenye port hapa? Wangapi wameajiriwa nione? Wangapi hawajaajiriwa kwenye port? Kisha tunaambiwa, tuliambiwa ahadi ya tutapewa ajira, tutapewa kazi. Lakini ukiangalia hawa vijana, kijana chakula cha jioni. Huyu mama nikimwangalia, najua ako na wasiwasi kesho atalipaje karo ya shule ya mtoto. Yule mzee nikimwangalia ako na wasiwasi atalipaje kodi ya nyumba. Ndio maana tunasema enough is enough is. Tunasemaje? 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 Sisikii vizuri, sisikii vizuri. Na hapa nyuma, na hapa kando, na hapa kando, na hapa katikati, na hapa mbele. Je, vijana ra, hapa pwani tulipewa ahadi ya kwamba watu wetu watapata title deeds. Wangapi wana title deeds hapa? Wangapi wana title deeds hapa? Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua super.
Supermarket hapa? Wangapi na supermarket vikuu waliambiwa karo ya shule ya university ni bure, sio bure? Bure. Kwa hiyo serikali ni shenzi, sio shenzi? Wana upuzi, hawana upuzi? Wana usherati, hawana usherati? Vijana ria, vijana ra, wazee tirim, wazee tialala, ili tulete mabadiliko, ili tulete mabadiliko hii Kenya, lazima ujisajili, lazima ujisajili. Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Wangapi wako kadi hapa nyuma? Lazima ujisajili. Niko kadi, uko kadi, tuko kadi, tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu kwa wapi? Jisajili leo, sio kesho. Jisajili.
Wao sio waoga.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wamama mnataka nani?
Asante Spider. Mtu wa tear gas, nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia, hatuwezi kuingia Tononoka. Ni wapi? Mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Ngoja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadbase, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza. Kwa kina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima, hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ati nyinyi mko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one term. Kasongo! Kasongo! Ruto! Ruto! Hapa pwani kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa ati kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali, ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mama wachache ndio wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai. Sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlord wapatiwe